Mjambo wa ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media, tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari za magharibi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunaomba ufanye kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku, au unaweza kutuandikia kwenye namba yetu ambayo iko kwenye picha na tukakuunga moja kwa moja na group letu la WhatsApp ili uendelee kupata habari kwa muda upasavyo. Hali ya utulivu imeripotiwa katika eneo la Buabo lililoko katika jimbo la Masisi, Kivu Kaskazini, kufuatia siku nzima ya mapigano makali hapo jana Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka huu wa 2025. Mapigano hayo yalihusisha wanamgambo wa kundi la Wazalendo na waasi wa Alliance Fleuve Congo AFC linaloshirikiana na kundi la waasi wa M23. Vyanzo vya habari kutoka eneo la tukio vinaeleza kuwa mapigano yalianza alfajiri Jumatatu wakati waasi wa AFC M23 waliposhambulia ngome za Wazalendo katika eneo la Biholo na Muhemba. Duru za kiusalama zinasema waasi walikuwa na lengo la kupanua maeneo ya ushawishi. Mapigano makali yaliendelea kwa takriban siku nzima na kusababisha hali ya wasiwasi na taharuki miongoni mwa raia. Wakazi wengi waliripotiwa kuyahama makazi yao kutafuta usalama katika eneo jirani, ingawa idadi kamili ya wakimbizi haijathibitishwa. Hata hivyo, jitihada za waasi kuteka maeneo hayo ziligonga mwamba baada ya wapiganaji wa Wazalendo kufanikiwa kuwarudisha nyuma. Kufikia jioni ya Jumatatu, milio ya risasi ilikuwa imesitishwa. Leo Jumanne, Agosti tariki 26 mwaka 2025, hali inaelezwa kuwa ya utulivu ingawa bado kuna hali ya wasiwasi. Baadhi ya wakazi wameanza kurejea katika makazi yao, lakini wengi bado wana hofu ya kuzuka upya kwa mapigano. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa kuhusu idadi ya vifo au majeruhi kutokana na mapigano hayo. Vile vile hakuna taarifa kuhusu uwepo wa vikosi vya kulinda amani au mashirika ya kibinadamu katika eneo la Buabo kufuatia mapigano ya hivi karibuni. Eneo la Masisi limekuwa likikumbwa na ukosefu wa usalama kwa muda mrefu kutokana na kuwepo kwa makundi mbalimbali yenye silaha, hali ambayo imepelekea mateso makubwa kwa raia ikiwemo mauaji na ukimbizi wa ndani. Mapigano ya mara kwa mara kati ya waasi wa M23 AFC na makundi ya wanamgambo wa kizalendo yamezidisha hali ya kibinadamu kuwa mbaya zaidi katika eneo hilo. Moto mkubwa ulizuka jioni ya jana katika eneo la Kisangani na kuteketeza biashara kadhaa ikiwemo kile kinachotajwa kuwa chumba kikubwa zaidi cha uchapishaji cha Surnaturel. Tukio hilo la kusikitisha limeacha hasara kubwa ya mali na kuzua maswali kuhusu uwezo wa jiji kukabiliana na majanga ya moto. Kulingana na mashuhuda wa awali, moto huo ulianza majira ya saa 1 jioni katika majengo ya chumba cha uchapishaji cha Surnaturel ambacho ni muhimu kwa shughuli nyingi za uchapishaji jijini Kisangani. Chanzo cha moto huo bado hakijulikani, lakini ulienea kwa kasi na kuanza kuteketeza majengo ya biashara yaliyo karibu. Juhudi za kuzima moto huo kulikumbwa na changamoto, huku magari ya kuzima moto yaliripotiwa kuchelewa kufika katika eneo kwa takriban saa moja. Ucheleweshaji huo, kwa mujibu wa Frank Linaito, rais wa mashirika ya kiraia mjini Kisangani aliyekuwepo eneo la tukio, ulichangia kwa kiasi kikubwa kuenea kwa moto na kuongezeka kwa hasara. Ingawa sehemu ya vifaa vya uchapishaji vya Surnaturel viliokolewa, moto huo ulileta madhara makubwa kwa wafanyabiashara wengine wa jirani. Hasara kamili ya mali bado haijatathminiwa, lakini inahofiwa kuwa ni mamilioni ya mafaranga za Kikongo. Tukio hilo limeibua upya wasiwasi kuhusu hali Hali duni ya vifaa vya kuzima moto katika jiji la Kisangani lenye wakazi wapatao milioni 1.5. Inaripotiwa kuwa jiji hilo lina magari manne tu ya kuzima moto na mawili kati yao yamedaiwa kuwa ni mabovu. Mamlaka za eneo hilo bado hazijatoa taarifa rasmi kuhusu chanzo cha moto huo na makadirio ya hasara. Uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha mkasa huu uliovuruga shughuli za kibiashara na kuacha wengi katika hali ya sintofahamu. Walimu katika mkoa wa Kwango, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wametangaza mgomo usio na muda maalum kuanzia mwanzo wa mwaka wa shule ujao. Mgomo huu unalenga kushinikiza serikali kutimiza ahadi zake za kuboresha hali zao za kazi na mishahara. Kulingana na ripoti kutoka kwa vyama vya walimu, masuala makuu yanayowasumbua ni pamoja na mishahara duni. Walimu wanadai nyongeza ya mishahara ili iendane na gharama za maisha inayopanda. Malipo ya marupurupu, wanadai malipo ya marupurupu ya kiada na mishahara iliyochelewa ambayo hawajalipiwa kwa muda mrefu. Hali mbaya ya kazi, walimu wanataja ukosefu wa vifaa vya kufundishia, miundombinu mibovu na mazingira ya shule ni mbovu. Viongozi wa chama cha walimu wamesema wamejaribu kufanya mazungumzo na serikali mara kadhaa bila mafanikio. Wanasema mgomo huu ndiyo njia pekee yaliyobaki kuisukuma serikali kuchukua hatua madhubuti. Mwaka wa shule unatarajiwa kuanza rasmi tariki 4 Septemba mwaka 2025 na mgomo huu huenda ukasababisha usumbufu mkubwa kwa wanafunzi na wazazi katika mkoa mzima wa Kwango. Serikali bado haijatoa tamko rasmi kuhusu tangazo hili la mgomo. Hali ya wasiwasi na hofu ilitanda katika mji wa Uvira ulioko katika mkoa wa Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumatatu Agosti tariki 25 mwaka 2025 kufuatia kuwasili kwa mabasi mawili kutoka nchi jirani ya Burundi. Mabasi hayo yaliwabeba abiria waliokuja kuhudhuria hafla ya kuondoa maombolezo ya mwanajeshi mmoja wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC aliyefariki dunia katika ajali ya ndege iliyotokea hivi karibuni. Tukio hilo lilisababisha taharuki pale ambapo vikosi vya wazalendo vya kujilinda vinavyofahamika kama Wazalendo viliposimamisha mabasi hayo yakiingia mjini kwa lengo la kufanya ukaguzi wa utambulisho wa abiria. Kitendo hicho kilichofanyika katika hali ya usalama ambayo tayari ilikuwa tete kilizua hofu miongoni mwa wakazi na wasafiri. Kwa mujibu wa taarifa za awali, milio ya risasi ilisikika wakati wa ukaguzi huo, jambo lililoongeza hali ya sintofahamu na kuwafanya watu kutawanyika wakitafuta usalama. Hata hivyo, hali ya utulivu ilirejeshwa baada ya muda mfupi, ingawa tukio hilo limeacha maswali kuhusu uratibu wa usalama katika eneo hilo. Mwanajeshi anayeombolezwa alikuwa miongoni mwa watu sita waliofariki katika ajali ya ndege iliyotokea Jumamosi Agosti tariki 16 mwaka huu karibu na mji wa Kisangani katika mkoa wa Tshopo. Ajali hiyo ilihusisha ndege ya jeshi na ilisababisha vifo vya afisa huyo na mke wake na mlinzi wake. Mkoa wa Kivu Kusini na hasa maeneo ya Uvira umekuwa ukikabiliwa na changamoto za kiusalama kwa muda mrefu kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha. Vikosi vya wazalendo vimekuwa vikijihusisha na masuala ya ulinzi, mara nyingine vikishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC, lakini pia kumekuwa na ripoti za mivutano kati yao. Tukio la Jumatatu linaangazia hali tata ya usalama katika eneo hilo ambapo uwepo wa vikosi mbalimbali na uratibu usio na uhakika unaweza kusababisha matukio ya kutisha kwa raia. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali ya mkoa wa Kivu Kusini au jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kuhusu tukio hilo. Aliyekuwa waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba anakabiliwa na wakati mgumu huku akisubiri uamuzi wa Mahakama Kuu ya Sheria kuhusu tuhuma za ufisadi zinazomkabili.
Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa katikati ya wiki ijayo, huku upande wa mashtaka ukiomba ahukumiwe kifungo cha miaka 10 cha kazi ngumu. Mutamba anashtakiwa kwa ubadhirifu wa takriban dola milioni 19 za Kimarekani. Fedha hizo ambazo zilikuwa ni sehemu ya fidia iliyolipwa na Uganda kwa waathiriwa wa vita zilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa gereza jipya katika mji wa Kisangani, kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inadaiwa kuwa Mutamba alihusika katika kutoa kandarasi kwa kampuni isiyo na sifa Zion Construction SARL kwa lengo la kujinufaisha na fedha hizo. Hata hivyo, Mutamba amekanusha vikali madai hayo, akisisitiza kuwa hana hatia. Katika utetezi wake mahakamani amedai kuwa kesi hiyo ni sehemu ya njama ya kisiasa inayolenga kumchafulia jina na kuzima harakati zake za kupambana na rushwa. Alisema aliamua kujiuzulu uwaziri ili aweze kukabiliana na mashtaka hayo na kudhihirisha ukweli. Anashikilia kuwa fedha zinazozungumziwa ziko salama benki na hazijaguswa hata kidogo. Wakati huo huo, wafuasi wa waziri huyo wa zamani wamekuwa wakifanya mikutano ya mikesha ya usiku mjini Kinshasa wakionyesha kuunga mkono kiongozi wao. Wanaamini kuwa Mutamba ni muhanga wa vita ya kisiasa na wanashinikiza aachiliwe huru. Wanasema mashtaka dhidi yake hayana msingi, yanalenga kumwondoa katika ulingo wa siasa. Kesi hii imevuta hisia za wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikizingatiwa kuwa Mutamba kabla ya kukumbwa na mashtaka hii alijipambanua kazi mtetezi mkubwa wa utawala wa sheria na mpingaji wa ufisadi. Hali ya sintofahamu inatarajiwa kuendelea hadi hapo mahakama huku itakapotoa uamuzi wake ambao utakuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa siasa wa Constant Mutamba na kwa mapambano dhidi ya ufisadi nchini humo.